Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili suala zima la vyama vya kisiasa katika kanda hii na majukumu yake, changamoto na mafanikio katika kuendeleza demokrasia, na tunaye ndugu Daud kutoka katika nchi ya Uswizi, na hali kadhalika tunaye ndugu Mkwanja, huyu ni afisa mkuu mtendaji wa CMD. Yani leo ni miti watu wakubwa hapa katika show. Bwana Mkwanja, nataka kujua hili swala la vyama vya siasa, je, ufadhili kwa maana ya kutoa mafunzo na kadhalika, unafikia vyama vya siasa vina ufadhili wa kutosha kuendeleza shughuli zake kama kutoa mafunzo kwa mfano, kuwasajili wanachama na mambo kama hayo nchini Kenya? Tuko wapi?
Kenya kunayo sheria ya vyama kimaarufu Political Parties Act kutoka mwaka 2007, na hii ilileta mfumo wa kuweza kusaidia vyama kifedha kutokana na ushuru ambao Wakenya wanalipa, kumaanisha ya kwamba katika kila bajeti ya mwaka makadirio ikifanywa, vyama vinatengewa katika bajeti hela fulani kuweza kufanya shughuli zake. Na hiyo imekuwa ikiendelea kutoka mwaka 2008. Na hii iliwezwa kuletwa ili kuwasaidia Wakenya. Jambo lingine la pili ya kwamba kunayo shida ya ukabila, lakini jambo lingine ni kwamba matajiri wenyenye ndio wale wanaweza kufadhili siasa na wanafanya kwamba vyama vinakuwa kama personal property. Umesikia kimaarufu vikiitwa briefcase parties, kwamba vyama haujui kiongozi wa vijana alichaguliwa vipi, kiongozi wa akina mama alichaguliwa vipi. Chama hakijawahi kuwa na uchaguzi wa viongozi katika mashinani tangu kiwe chama, na hii ilikuwa inachangia, na tunasema katika siasa ya kwamba uwezo wa serikali unaonekana kutokana na uwezo wa chama. Jinsi chama kinajipanga, jinsi chama kinatenda matendo yake, ndivyo kitaweza kufanya kiwa serikali. So ukiwa na chama ambacho kiko confused, hakina demokrasia ya ndani, hakina uongozi ambao unabainika ulipatikana aje. Pia katika serikali utaona kwamba chama hiki kikipata uongozi ama mamlaka itafanya tu mambo tu jinsi wanavyofanya katika chama. Na tuseme kwamba imeweza kusaidia kidogo kuweza kwamba tunaweza kuuliza hivi vyama kwa wakati huu ODM na Jubilee, mnapata fedha kutoka kwa walipa ushuru, mnaendeleza siasa vipi? Na nyinyi ndio vyama ambavyo mna wengi katika bunge, mna majority katika bunge, mna majority katika counties. Mnaendelesha vipi haya makaunti ambayo nyinyi ni viongozi kule ndani? Mnaendelesha vipi nchi na bunge ambayo nyinyi ndio majority kule ndani? Na nadhani imeleta ule uwazi kidogo, lakini tuweze kuamini, kujua ya kwamba vyama ni private members club, na ni muhimu sana wanachama wa chama waweze kufadhili mambo ya chama. Na katika Kenya ni vigumu sana, hata ukienda katika muhadhiri wa vyama, Registrar of Political Parties, utapata ya kwamba wewe Bwana Nabiswa umeandikishwa katika chama fulani, lakini wewe haujawahi kuwa memba katika kile chama. Na haya masuala ndio tunaweza kufuatilia, tuseme ya kwamba wananchi wanafaa kukaa makini, waweze kuuliza nataka kuwa katika chama gani, na kama nimesajiliwa kwa chama fulani, kweli mimi ndio nimejisajili ama ni ukora wa wanasiasa kujaribu kusajiliwa bila mimi kujua, na wametumia identity yangu kuweza kusajiliwa. Na nikiwa mwanachama katika chama, juhudi zangu ni zipi kuweza kusaidia hiki chama kuweza kunoga na kuweza kuwa shirika nzuri ambalo linaweza peana uongozi kwa nchi na kutengeza Vyama vya kisiasa sio jambo tu la viongozi, lazima wananchi waweze kujitokeza, lazima sisi sote. Naona Kenya kwamba wengi wanasema siwezi kuwa katika chama sababu wale watu hawajui wanachofanya. Basi nenda huko ujisajili, ama pia anzisha chama uweze kusaidia katika mafikirio hayo, ili sababu sio kanisa ambayo inatengeza serikali, sio chama ya kupeanana 2,000 3,000 na kununuliana vyombo na viti katika nyumba itaweza kutengeza sera na kuongoza serikali. Ni vyama vya kisiasa tu ambavyo vinaweza ongoza kuchukua mamlaka na kuongoza serikali. Sasa kama tumeachia siasa watu wabaya, ni lini watu wazuri wataweza ku contribute katika uongozi mwema wa nchi? Ni haya tu kwa sasa ambayo naweza sema.
Na Bwana Dauda, wewe nao unasemaje? Manake kuna ndugu Mkwanja amezungumzia kwamba kuna viongozi wanaganda katika madaraka ya vyama kwa muda mrefu na vyama vinanasibishwa nao. Mfano Chadema nchini Tanzania watu wanajua ni mali ya Freeman Mbowe, alafu CCM wanajua rais anakuwa na madaraka makubwa sana, kuna lile baraza lakini linasema sema mambo tu, lakini yeye ndio mwamuzi. Na kule Uganda NRM ya Museveni ndio hivyo, hakuna mtu atapiga kelele pale ndani. Hata FDC ya Kizza Besigye amekuwa yeye kwa muda mrefu, akina Bobi Wine wamekuja kuja, lakini bado unasemaje kuhusiana na hiyo hali ya hii tafrani katika uongozi wa hivi vyama?
Nafikiri ndio udhaifu mkubwa ambao upo kwenye siasa zetu, kwamba siasa zimekuwa zikibebwa na watu fulani fulani tu na sio taasisi. Yaani hakuna taasisi imara ambazo zinaweza kujisimamia, zinaweza zikasimamia vyama hivi. Nitakupa mfano mmoja. Nchini Tanzania kuna vyama ambavyo vinaitwa vyama vya uchaguzi. Vyenyewe huibuka wakati wa uchaguzi tu, na uchaguzi ukiisha na vyenyewe vinapotea vile vile. Na vimekuwa kibaya zaidi ni kwamba vikipata pesa, kwa mfano michango ya wanachama na kushiriki katika harakati hizo, lakini uchaguzi unapoisha na wenyewe wanapotea kabisa. Chama cha Chadema kimeelezwa sana, hii imeelezwa kwa miaka mingi sana, na watetezi wenyewe wa chama hiki cha upinzani wanasema kwamba watu wanakishambulia chama cha Chadema na kumshambulia Mbowe kwa sababu wanaamini kwamba ukimtoa Mbowe na Chadema inaweza ikayumba. Kwa hiyo wanamshambulia yeye kwa sababu ya nguvu ambazo anazo ndani ya chama hiko. Kwa hiyo nafikiri ni mifumo ambayo sio imara sana ya kumtegemea mtu mmoja sana. Najua pia kwenye siasa zingine, kwa mfano Kenya, ukimtaja kiongozi wa ODM Raila Odinga, maana yake unamtaja mtu mkubwa kabisa, baba wanamuita. Nafikiri kwamba sio siasa ambazo ni nzuri sana. Ni vizuri tukajenga taasisi ambazo zinakuwa zina uwezo wa kuendelea mbele hata kama mtu mmoja anakuwa hayupo, zinaweza zikaendelea kufanya shughuli zao za kisiasa. Na umezungumzia jambo zuri sana, suala la fedha. Nchini Tanzania tulipitisha sheria mpya ya masuala ya fedha na matumizi katika vyama vyetu vya kisiasa. Na ukisoma sheria hili ambayo ilipitishwa mwaka 2018, vyama vinapaswa kutoa taarifa kwa msajili mkuu wa vyama vya kisiasa namna ambavyo vinapokea mafunzo. Kama ndugu yetu hapo atataka kufika Tanzania kutoa mafunzo kwa chama fulani, ni lazima atoe taarifa kwa msajili wa vyama vya kisiasa. Lakini si hivyo tu, wanapaswa kutoa hesabu ya fedha zote ambazo zinaingia katika mifuko yao kwa msajili wa vyama vya kisiasa. Na ukisoma kifungu cha 12A na mpaka cha 24 kinaeleza kwamba chama ambacho kitashindwa kupeleka hesabu zake mwisho wa mwaka wa fedha kinaweza kikakabiliana na adhabu ya kufungiwa au kunyang'anywa usajili wake.
Naam.
Lakini si hivyo tu, msajili wa vyama vya kisiasa ana nguvu bado ya kumwambia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye sisi kwa Tanzania tunaita CAG, kwenda kukagua chama chochote ambacho ana wasiwasi kwamba kimepokea fedha na lakini hazitumiki katika yale matumizi ambayo yalikuwa yanatarajiwa. Na kama itajulikana wazi kwamba chama hicho kimetumia fedha hizo kwa mambo mengine, au kuna watu fulani tu wapo ndani ya hicho chama ndio wanazitafuna fedha hizo, basi chama hicho kinasimamishiwa usajili wake kwa miezi isiyopungua 6. Kwa hiyo pengine tunaweza kuhakikisha kwamba vyama hivi vinakuwa ni taasisi za watu, watu ndio wanamiliki chama badala ya kuwa na mtu mmoja mmoja ambao ni tunawaita kama ndio miungu watu sasa wa vyama na wanaamua kwa ajili ya watu wengine. Nafikiri tukiwa na ombwe fulani la uongozi ambao wana uwezo kutoa maamuzi kwa pamoja wakasimamia, kama wakati huu ambapo chama cha Chadema chenyewe kinasifiwa, chama kikuu cha upinzani, kwamba kamati kuu yake kwa pamoja imeazimia kuwafukuza wabunge 19. Haya ni maamuzi ya kichama, sio maamuzi ya mtu mmoja. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna vyama vizuri sana kama tutaenenda katika kujenga taasisi badala ya kujenga mtu mmoja mmoja.
Na ndugu Mkwanja, ulizungumzia suala zima la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba wakati mwingine kuna ukora, watu wanajisajili, yaani jina lako linapatikana huko kwamba we ni chama mtu wa chama fulani na we mwenyewe haukuhusika. Kwa hiyo hujui kitambulisho chako kilitoka wapi, nambari ya kitambulisho na kadhalika. Sasa unafikiria tufanyaje katika siku zijazo ili pengine watu wanapochukua habari za watu wengine na kuweka katika chama wachukuliwe hatua? Kuna ile mifumo ya kuweza kukabili mambo haya. Na pili, katika ufadhili wa vyama, je, tuna mifumo ya kuangalia kwamba hizo pesa ambazo wamepata wanazitumia kwa malengo ambayo yamewekwa katika orodha yao ya matumizi?
Asante sana, hayo ni masuala nzuri sana Bwana Nabiswa, na nianze kwa kusema ya kwamba ni Wakenya ambao wataweza kuamua siasa za Kenya zitanoga vipi, na ninapenda kutumia mfano huu kwamba sio mfano, ninapenda kutumia mstari huu kwamba sio tu bora siasa, tunahitaji siasa bora, na Wakenya lazima wagome kufanya bora siasa tu na tuweze kufanya siasa bora, na siasa bora itatokana na Wakenya kujihamasisha na kudemand siasa ambayo ni ya sera, siasa ambayo ni ya kujenga taasisi kama vile ndugu Francis Daud anavyosema, siasa ya kusema na kuuliza masuala ngumu kwa wale viongozi ambao wanataka kutuongoza, siasa ambayo inakataa ukabila. Na kwa swala la kujisajili ama kusajilishwa bila kujua, tena itatokana na hilo jambo, sababu wewe kama afisa wewe kama umesajilishwa na chama ambacho hujajiunga nacho, na msajili wa vyama kila mara kwa mara anatoa mwelekeo wa kwamba hiki chama kimeweza kinajisajilisha, tafadhali fuatilia, na anatoa nambari ya simu ambayo wewe unaweza angalia uweze kujua kwamba wewe ni wa chama gani, na kama hauko wewe sio mwanachama wa hicho chama, unapewa nafasi ya kuandikia msajili kusema na kwamba mimi sijihusishi na hiki chama, uweze kujiondoa. Haezi kutupa kutoka katika rekodi ya chama kama wewe hujasema hivyo, hata kama chama kilikusajili kwa njia ya shortcut. Na hii ni kusaidia katika msajili wa vyama kuweza kutatua jambo hili. Na nimeona hivi majuzi kunayo platform, digital platform ambayo ofisi hiyo imeanzishwa, na umeona ya kwamba hata katika swala la BBI kumeweza kuwa kwamba registrar sasa ameandikwa kikamilifu tangu miaka 10 hii ofisi iweze kuwekwa na katiba na wale assistants wake wawili, na tunaona kwamba hii ofisi yuko sasa na nguvu na uwezo wa kutenda kazi yake. Na hivi majuzi utaona kwamba wameanzisha Integrated Political Parties Management System, na hii system itaweza kuwezesha registrar ama wananchi na vyama kuweza kufanya jambo la kutatua ukora katika siasa ya wanachama katika siasa kwa urahisi, sababu registrar akichukua members wale ambao chama fulani kimeweza kusajili, anaweka katika system, inamwambia hapana, huyu ako katika chama fulani, Sasa huwezi kujipata katika vyama mbili, na wewe pia kama hutaki kuwa katika chama ni rahisi kuweza kujulisha registrar na mambo kama hayo inakuwa rahisi. Na kuhusu hela ambazo zinapewa vyama kutokana na makadirio ya serikali katika bajeti, kwanza kuna jinsi vyama hivi vinapewa pesa, na makadirio haya kwa vyama inategemea na wingi wa wabunge ama maseneta ama wabunge katika kaunti, na hiyo inajulikana, na kwa saizi ni ODM na Jubilee ambao wanapata hizi hela na wanapitishwa katika msasa wa hesabu ya Auditor General kama kawaida. Na pia sisi kama shirika tunaweza kufuatilia, na hivi majuzi pia tumetoa ripoti kwa sababu kunayo share ile ya wale special interest groups, vijana, wamama, walemavu na wale makabila ndogo ndogo na wale ambao wameweza kutengwa. 15% ya hiyo bajeti ya vyama inawekwa kando ili kuendeleza siasa zao. Na hivi majuzi tumeweza kutoa ripoti ikiangazia swala hili kuweza kuwahamasisha special interest groups ya kwamba hizi ndio hela mnahitaji katika vyama na muweze kufanya kazi kama hii. Na tukiendelea kuuliza maswala kama Kenya ambavyo hizi audit report zinaenda bungeni, kama Wakenya waweze kusoma, waweze kuuliza maswala, chama chetu kilipata milioni kadhaa, zimetumika vipi? Na tusipofanya hivyo basi hatuwezi kukuza demokrasia yetu, na tutakuwa tunaachia tu wale wachache ambao tunawalaumu kwa kutenda maovu na kutoendeleza bila kufanya jambo lolote. Na lazima tusisitize ya kwamba kubadilisha shida hii sio tu ya viongozi, lazima wananchi waweze kubadilisha mienendo yao ili wa viongozi pia wasiweze kuwa na nafasi ya kuweza kucheza na hali yao na katika kutenda siasa zao.
Naam, ndugu Daud, kwa kumalizia malizia hoja yako ya mwisho.
Hoja yangu ya mwisho ni kuwasisitiza kwanza Wakenya kuelewa kwamba huu mchakato mzima wa BBI usiachiwe wanasiasa peke yao. Ionekane kwamba ni dokumenti au ni nyaraka kwa ajili ya Wakenya wenyewe. Wenyewe ndio wana maamuzi, pamoja na kwamba kuna makundi kadhaa ya wanasiasa na wataalam, mimi nimepata nafasi ya kuwasikiliza. Lakini Wakenya watambue kwamba nyaraka hii ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya mtu fulani au kundi fulani, ni kwa ajili ya Wakenya wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo marekebisho ambayo yamefanyika nafikiri ni vizuri wakachukua nafasi katika harakati zote za BBI na mwisho waamue kama wanaitaka ama wanaikataa. Nafikiri kutakuwa na kura ya namna hiyo ya maoni. Lakini jambo la pili ambalo nafikiri mwishoni kabisa ni muhimu nikalisema, nafikiri demokrasia yetu bado inahitaji watu ambao ni makini, watu wenye mtazamo mpana na wenye fikra za maendeleo endelevu. Hatuhitaji tena watu ambao bado wanapanda misingi ya ukabila, bado watu ambao wanafikiria wao zaidi kuliko taifa na vitu vya namna hiyo.
Naam.
Hivi vyama vya kisiasa vyote vitapita, lakini nchi zetu zitabaki. Miaka ya 1970 hakukuwa na chama cha Jubilee, miaka 1990 hakukuwa na chama cha ODM, na hivyo hivyo kwa Tanzania miaka hiyo ya 50 hakukuwa na chama cha CCM, hata miaka ya 60 hakukuwa na chama cha CCM, vilikuwepo vyama vingine. Kwa hiyo vyama vinakuja vinapita, lakini taifa linabaki.
Na kwenda.
Kwa hiyo basi ni muhimu zaidi tukafikiria mataifa yetu, tukafikiria nchi zetu, badala ya kufikiria zaidi kundi lako peke yako, kuwa mbinafsi kwa kundi lako binafsi kama la kikabila au kama kundi lako binafsi la chama chako peke yako, badala ya kupeleka mbele maslahi mapana kabisa ya mataifa yetu.
Naam, asante. Mkwanja, kwa dakika moja unasemaje?
Asante sana. Kila Mkenya ana jukumu la kuhakikisha kwamba tuko na siasa safi. Kama wanasiasa ambao wako katika uongozi kwa wakati huu hawaleti siasa safi, basi tujiunge katika vyama tu introduce hizo siasa safi ambazo tunataka.
Zile sera tunaomba kupigia kura, yale maoni ambayo tunayo, basi tuingie katika vyama na hayo maoni yaingie huko ndani.
Naam. Naam, asante sana. Huyo ni ndugu Franklin Mkwanja ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa CMD, na vile vile tumekuwa na ndugu Francis Daud ambaye yuko kule Uswizi, mchambuzi wa masuala ya siasa Mtanzania ambaye anafanya shahada ya uzamifu masuala ya historia, diplomasia na kadhalika. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Frida Mwaka anakuja kwa muda usiokuwa mrefu na KTN Leo Wikendi.